Janaba ni hali, ni uchafu wa kimaana unaomkumba mtu baada ya kutokwa na manii au kukutana kimwili. Kwa hivyo janaba ambayo ni hali na uchafu wa kimaana unaomkumba mtu husababishwa ima na kutokwa kwa manii au kukutana kimwili. Kutokwa kwa manii kwa maana ya kwamba mtu anaweza akatokwa na manii pasina kukutana kimwili. Kwa mfano, mtu kufanya au katika riwayati pamezungumzwa nakihul yad, mtu mwenye kuoa mkono wake, mtu mwenye kuoa mkono wake, na akalaaniwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, nakihul yad mal'unun, anayeoa mkono wake amelaaniwa, anayetumia mikono yake kwa ajili ya kujitoa manii amelaaniwa na Mtume, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kutumia mikono katika kujitoa manii ni njia iliyopelekea mtu kutoka kwa manii. Mtu amelala usingizini akaota akatokwa na manii, tunasema amepatwa na hali ya janaba. Janaba ni nini? Janaba ni uchafu wa kimaana unasababishwa na mtu kutokwa na manii au kukutana kimwili. Kukutana kimwili ni sawasawa kwa halali au kwa haramu, kunasababisha hali ya janaba. Mwanaume na mwanamke wanapokutana kimwili, kule kukutana kwao kuna wafanya wawe wameingia katika hali ya janaba, wamekutwa na hali ya janaba, sawasawa wametokwa na manii au hawajatokwa na manii. Na sheria na fiqh inasema kwamba kipimo cha mwanaume au mwanamke, cha mfanyaji au mfanywaji kuwa amekumbwa na hali ya janaba ni kuingiza kiungo chake cha kiume katika sehemu husika ya mwanamke kwa kiwango na kiasi cha kichwa cha kile kilichoingizwa.